Leo nataka tupite Facebook tuangalie kazi za Poland na mishahara yake, lakini warning, hizi kazi usiapply kama haupo hapa Poland. Msitake kusumbua watu jamani, please please. Hizi kazi nyingi wameandika uwe hapa Poland. Okay, kazi ya kwanza kuna hii hapa, na haya ndio magrupu ya kuombea kazi ukiwa hapa Poland. Tuangalia hapo jobs in Poland, job hiring in Poland. Kuna hii kazi ya kuchuma uyoga, kuna hii kazi ya food production, kuna wanapika mapiza huko, macrepes, sijui ndo manini. Kuna hii kazi ya pipe filters. Hizi ndio kazi za unskilled jamani, mnaenda kuelekezwa huko huko. Kuna hii kazi ya kiwanda cha kuku, mambo ya kukata kuku huko na vitu vingine. Halafu kuna hii MIGMAG welders. I don't know what is this kwa kweli, ila hii mara nyingi waga wanatakaga experience ama ndo kuchomelea ndo MIGMAG. Sasa hii MIGMAG ni nini? Anyway. Alafu kuna hii hapa, hii ndio watu wengi sana wanaendaga clothing warehouse, hiyo hapo kwenda kuskani nguo na kuzipack. Alafu kuna hii hapa seamstresses and tailors wanted. Hii sasa washonaji sijui yaani kuna mambo jamani. Kazi ziko nyingi tofauti tofauti kama mnavyoona hapo. Nataka tuchanganue mshahara wa kazi moja kati ya hizi. Okay, tuangalie hii kazi ya kebab factory. Hii kazi mshahara wake tuangalie hii ya MIGMAG welders. Sasa MIGMAG welders wanasema ni zloti 36 mpaka 38, na ndio maana waga nasema ni vyema ukaja na ujuzi hapa Poland. Mfano ukiwa wewe ni mtu wa kuchomelea machuma utalipwa kati ya zloti 36 mpaka 38. Wameandika hivi kwa sababu waga inakuwa hivi. Kwa mfano wanawekaga kiwango cha masaa. Mfano kufanya kazi masaa labda let's say 221, 220 kushuka chini watakulipa zloti maybe 36, and then ukifanya kazi masaa kuanzia 221 kwenda mbele watakulipa 38. Nilisema 226. Jamani kweli nasinzia. Chini ya masaa 221 let's say watakulipa zloti 36 kwa saa, na juu ya masaa hayo watakulipa zloti 38. Wacha tukapige mahesabu ili tuweze kuona utalipwa shilingi ngapi kwa mwezi. Kwa rate ya kawaida mara nyingi zloti moja huwaga ni sawa na shilingi 700. Kwa hiyo tufanye umefanya kazi kwa bidii masaa zaidi ya 221 na ukalipwa zloti 38, zloti 38 kwa lisali moja, let's say umefanya kazi masaa 12. Jamani. Kwa hiyo kwa siku utakuwa na zloti 456. Hii zloti 456 tukiileta kwa shilingi, okay, mara 700. Kwa hiyo kwa siku una 319,000 kama utalipwa zloti 38. Hii 319,000 ni masaa 12 kwa siku moja. Haya, kama siku moja unalipwa hela hii, tufanye umefanya kazi siku 6 za wiki. Umefanya kazi kuanzia Jumamosi, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, masaa 12. Inamaanisha kwa wiki moja utaingiza milioni 2 kasoro. Sawa. Tufanye umefanya hiyo kazi kwa namna hiyo kwa wiki 4. Yaani umefanya kazi siku 6 za wiki masaa 12 kwa wiki 4. Una 7,660,800. Okay. Tufanye umeamua kubana bajeti, unakaa katika hostel ambayo unalipa zloti 500. Zloti 500 sawa sana 350,000, si ndio? Kwa rate ya shilingi 700. Zloti 100 itakuwa 70,000. Zloti 200 140,000. Zloti 400 280,000. Jamani, yesha ngoja, subiri. Lakini jamani 7 mara 5 si 35. Anyway, tufanye 7, maana yake hapa nimeshindwa kutoka katika calculator hii.
Anyway, tutoe 350,000 ambao ni zloti 500, au tufanye zloti 700, saba mara saba 49, tufanye 490,000 au 500,000 kabisa ya kodi tutoe. Manake hii ya nani, hostel ya kulipa zloti 700 inakuwa eneo zuri, labda haukai kijijini, unakaa sehemu town town, ndio zinakuwaga bei hizo zloti 700, 800 hivyo. So tukitoa 500,000 ya kodi tunabakiwa na 700,000 na 7,160,800. Kumbuka katika hii pesa pale kwenye tangazo, ngoja turudi nikuoneshe kitu. Hapo kwenye tangazo unatakiwa uzingatie pawe pameandikwa net. Ikiwa imeandikwa net maana yake kodi imeshakatwa. Lakini ukiona wameandika gross, wamekuandikia utalipwa zloti 38 lakini gross, basi ujue hapo utakatwa kodi ambayo wewe bado hujajua utakatwa shilingi ngapi. Lakini tayari washakuandikia kwamba utalipwa zloti 36 mpaka 38 net per hour. Maana yake ni kwamba hapo kodi ishakatwa hapo. Kwa turudi kwenye calculator yetu. Haya, tumetoa 500,000 ya kodi, tumebakiwa na milioni 7. Tutoe milioni 1 ya kula, matumizi na kila kitu. Tuna 6,160,800. Kwa hiyo hapa hapa Poland kuna watu wana make a lot of money. We milioni 1 haikutoshi kwa mwezi wewe kutumia matumizi yako ya hapa, kula, mambo ya usafiri na nini, kwa sababu hapa kwa mfano mji ambao nilikuwa nakaa mimi, ambao of course bado nakaa, unanunua kadi zloti 160 na kitu kama 100,000 hivi, hiyo kadi unapanda basi kila siku. Kutumia hiyo kadi ni unlimited, yani hiyo kadi ndio unaitumia kila siku. Katika milioni 1 utatumia 100,000 kwa usafiri na iliyobaki utakula, na hiyo kula umalizi. Haya, tutoe milioni 1 ya kuwatumia watu nyumbani, mwatumia watu na matumizi mengine, una save milioni 5. Jamani, sijatunga. Hiyo ni according to this job ya welders. I don't know, mig mag something. Hii kazi masaa 240, 280 hour per month ni mengi. Yaani hayo masaa, he, hatari. Hawa watu, huyu mtu atakayefanya hii kazi ni ana hela tu nzuri. So accommodation and transportation provided utapatiwa, lakini utalipa. Kwa mimi nadhani ukijifunza, ukija na ujuzi wako itakusaidia, ila usije ukapiga hiyo namba kama hauko hapa Poland. Jamani, msisumbue watu, fikeni kwanza hapa ndo mfanye hizo harakati nyingine. Kwa hiyo tumeangalia kazi ambayo ni hii ambayo inahitaji ujuzi kidogo wa kuchomelea, lakini kwa kazi zingine za kawaida, let's say kuna hizi kazi simple. Kwa mfano hii kazi ya wanawake ambapo utalipwa mpaka zloti 24. Sasa tuipigie mahesabu hii ya zloti 24, au tuende next video jamani, maana video hii itakuwa ndefu sana, ama tuendelee? Anyway, tuendelee, atakayeweza kusikiliza haya. Zloti tufanye utalipwa 24. Sasa twende kwenye calculator. Lisali moja watakulipa zloti 24. Wewe utafanya masaa 12 kwa siku moja. Kwa siku utapata zloti 288. Utafanya siku 6 za wiki, utapata zloti 1728. Zloti hizi kwa wiki moja ukizizidisha mara 7, ambapo hii ndio zloti hiyo ni wiki moja, una 1,209,600. Pesa hii ukizidisha kwa wiki 4 utakuwa una 4,838,000 hivyo. Kwa hiyo hii ndio pesa ambayo wewe ukifanya kazi masaa 12 siku 6 kwa zloti 24, kazi ya kawaida utalipwa pesa hiyo hapo. Kodi ishakatwa hapo na serikali. Kwa hiyo hapa tutatoa 500,000 ya kodi.
Tutatoa 500,000 ya kodi, kulipa kodi kwa ajili ya nyumba eti pango. Du, jamani, mbona nimeongea kizamani sana. Alafu hapa tutatoa 1 milioni kwa ajili ya kula na mambo yako na nini na kila kitu. Tunabakiwa na 3 milioni. Bado tena tutatoa 500,000, wewe usiwe na matumizi mengi wewe ya kuwatumia nyumbani. Utabakiwa na 2,838,000. Hiyo utaiweka kwenye saving. Kumbuka una 1 milioni ya kula na umewatumia nyumbani 500,000. Utasevu 2,838,000. Kwa wewe mwanamke, hizo ni kazi hizi. Yaani watu wengi sana ndo wanafanya hizi kazi ambazo sio za kutaka hata kujifunza ujuzi. Kazi kama hizi ambazo unakuwa tu una labda kuchuma uyoga, kuchuma strawberry, kuchuma matunda, ndio kazi ambayo itaweza kukupatia milioni 5 kasoro na ukasevu mpaka milioni 2.5. Yeah, kama hivyo. So wale ambao wanasema mnaenda huko Poland kuwa vijakazi, sawa, sisi vijakazi, lakini tuna uwezo wa kusevu pesa hiyo hapo. Bye.